Tokea Kiloleni mapambano. Najipongeza kwa uwezo wangu nilioonyesha na jamii na watu wanaonizunguka, nawapongeza.
Pengine ni mara yako ngapi kushiriki mashindano ya namna hii na kupata nafasi ya kushinda ama?
Mimi nilianzia Shinyanga 2005. Nilichukua nafasi, tukawa tunaendesha basikeli kwa kukimbia kwenye mapambano ya ng'ombe. Kipindi hicho nilikuwa wa kwanza. Najipongeza mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ni kawaida yako wewe kushiriki mashindano ya mbio za baiskeli?
Ni kawaida. Ni kawaida kabisa.
Kwa namna ambavyo mashindano yalikuwa, changamoto unaona ilikuwa ni ipi hasa?
Changamoto zilikuwepo humo barabarani, lakini sio sana kwa vile.
Wenzako ambao ulikuwa ukishindana nao kwenye mashindano haya, kipi unahisi uliwazidi?
Pumzi inatakiwa wajitahidi mazoezi kwa umoja. Naomba sana wajitahidi vijana wenzangu. Nawapongeza kwa ushirikiano wanao.
Wakati mashindano yanaanza, ulionekana kuanza kwa taratibu taratibu, wenzio wakiwa mbele, lakini baada ya kama kilomita 5 ulionekana kuongeza kasi na baadaye kuongoza mzunguko mzima mpaka raundi ya mwisho. Kwa nini ulianza hivi?
Nilikuwa nawasoma kwanza. Nilipowasoma nikaona amni hapa tutacheleweshana. Bora niwaache. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kanisaidia, nimekuwa wa kwanza.
Matarajio yako ni yapi sasa baada ya wewe kuibuka mshindi kwenye mashindano haya?
Matarajio yangu nataka nisonge mbele zaidi kupita hapa, nirudi kama mwanzo. Kwa hiyo nilipumzika kidogo. Babangu anaitwa ni Clement wa Shinyanga, kama watu wanayemjua ndio huyo.
Yeye alikuwa pia ni mwendesha baiskeli.
Aliye ni mwendesha baskeli. Mimi nasema tena nawapongeza sana kwa juhudi walivyotuonyesha. Naomba tena waturudie hayo mapambano. Na vijana wenzangu naomba sana wapige mazoezi. Wapige mazoezi sana. Bado.
Kwa nini unasema bado?
Miss
Nini kimepungua kwao?
pumzi hawana. Wanazo ruti hizo za umuhimu, lakini kwenye masafa hawawezi.
Umeendesha kwa namna ambavyo ulivyokadiria ni kilomita ngapi?
Kilomita ndugu yangu mimi sijaenda shule, lakini yani siwezi kujua kilomita ngapi. Lakini ule mzunguko niliopewa ndio nimeutimiza.
Wito wako ni upi sasa kwa wadau kukushika mkono kushiriki mashindano mengine makubwa ya mbio za baiskeli nchini na hata nje ya nchi?
Naomba wanisaidie. Nawaomba sana. Mimi ni mwanao, mimi ni mdogo wao. Nawaomba sana wajaribu kunisaidia.
Naitwa Moses Anderson Hamisi, ni mkazi wa Kiloleni Mapambano. Moses Anderson Hamisi. Mashindano ni mazuri, kikubwa ni kuongeza bidii na kufanya mazoezi ya pumzi, kwa sababu wengi pumzi bado. Lakini mashindano haya yatatufanya sisi kama vijana kuimarika zaidi.
Pengine changamoto ambayo umeiona kwenye mashindano haya ni ipi hasa?
Changamoto ni mojawapo ni na maandalizi hatukuwa nayo, wengine walitushitukiza, vyombo hatukuviandaa vizuri, lakini tunamshukuru Mungu. Kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu nimefanya vizuri. Natamani niendelee zaidi.
Ni mara yako ngapi kushiriki mashindano ya mbio za baiskeli namna hii?
Hii ni mara ya pili. Mwaka fulani tulikimbizana hapa uwanja wa Salim Mwinyi, ijapo sikufanya vizuri sana lakini nilijitahidi. Nikawa kwenye wale 10 bora. Cha kuomba ni kuwa tuongeze bidii, tuwe na juhudi, kwa sababu unaposhindana hata usiposhinda ni kuimarisha mwili, unakuwa na mwili mzuri ambao, kwa sababu mashindano haya ni mmoja wa magonjwa madogo madogo unaepuka nayo. Kwa hiyo tuongeze bidii.
Salome Mateo.
Umeshiriki mashindano haya kama mwanamke pekee. Tuambie kipi kilikusukuma hadi kuweza kushiriki mashindano haya ya Unyanyembe Bicycle Competition?
Ni zoezi tu, kufanya zoezi. Nilikuwa najaribu kushindana kidogo.
Wewe una utaratibu huo wa kushiriki mbio za baiskeli au ni kwa mara yako ya kwanza unashiriki?
Mara yangu ya kwanza.
Na mashindano umeyaonaje?
Nimeona mazuri.
Nini kilikuvutia?
Kimenivutia nijaribu kushiriki.
Mimi naitwa Josephat Emmanuel Brown, ni mwendesha basikeli. Ni washukuru waandaji wa mashindano haya, wameleta changamoto ya aina yake. Watu wameujua mchezo wa basikeli, kwa hiyo niwapongeze sana, lakini pia niwapongeze TBL kwa kujikuna kwamba ipo haja ya kuwasapoti watu wa Tabora katika basikeli. La msingi ambalo nimeliona na ni changamoto, uhakika wa usalama barabarani. Ni kweli kabisa usalama barabarani ulikuwa ni mdogo. Hii mimi ni mara yangu ya pili kushiriki Tabora. Awamu ya kwanza nilipata ajali, niligongwa kwenye mapanda njia, lakini tukio lile lile na mwaka huu nimeliona tena, eneo za vivuko hakuna askari. Hili swala ni hatari sana kwa waendesha basikeli. Kwa hiyo naomba swala la usalama awamu nyingine lizingatiwe. Na lingine la msingi ni waase vijana wangu wa Tabora kwamba wajue kwamba basikeli ni fursa, ni mchezo unaolipa kama inavyolipa michezo mingine. Najua wao wamekomaa sana na mipira, wamekomaa na miziki, wamesahau mchezo wa basikeli. Mchezo wa basikeli ni mchezo mzuri sana. Kwanza basikeli inakupa vitu vitatu unavyocheza mchezo huu. Inakupa usafiri, lakini pia basikeli inakupa mazoezi, lakini pia basikeli inakupa burudani kama mlivyoburudika nyie leo.
Kwa majina naitwa ndugu Ramadhan Makula, ndio mratibu wa shughuli hii ya leo.
Pengine tija ya mashindano haya ya Unyanyembe Bicycle Competition ni ipi hasa na mafanikio yake kwa ujumla, na utuambie pia huu ni msimu wa ngapi?
Okay. Huu ni msimu wa 5 mfululizo. Tumeanza kipindi cha nyuma ikiwa tamasha dogo, lakini leo hii tunaendelea ku promote na mbio imezidi kuwa kubwa, shindano kubwa la Unyanyembe kama mnavyoona ni kubwa sasa hivi. Tulifanya miaka ya nyuma na Mheshimiwa Batilda Burian, lakini sasa tunaendelea kufanya na viongozi wa chama na wananchi wa Tabora ambao wanajitokeza. Swala hili lina tija kubwa sana. Kwanza ni afya kwa wananchi. Jambo la pili ni mahusiano mema na watu. Kama mnavyojua michezo. Michezo ni fursa. Michezo ni ajira. Kwa hiyo watu wengi wanachukua fursa hii kama ajira, kwa maana tunakwenda nao katika mustakabali mzuri. Lakini haikosekani changamoto. Panapo mkusanyiko wa watu, changamoto hazikosekani, na tunazisolve, zinakwisha, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hakuna shida ambayo kubwa kwamba inaweza kuleta tatizo katika jamii. Mimi naamini mbio hii, mashindano haya ya Unyanyembe yanakwenda vizuri, na mwakani tutazidi kuboresha zaidi zaidi. Mapungufu yaliyojionyesha mwaka huu basi ni funzo kwa ajili ya mwakani kuondoa yale ambayo yamejitokeza.
Wito wako ni upi sasa kwa wadau katika kusapoti mashindano haya ili yaweze kuwepo kila msimu na yaweze kuwa na tija hasa kwa washiriki?
Maoni yangu ni kwamba wadau wazidi kujitokeza kwenye swala hili, kwa sababu mwitikio ni mkubwa kama mlivyoona ndugu waandishi. Mwitikio ni mkubwa mno. Kwa maana hiyo tuendelee kushirikiana nyinyi pamoja na sisi, tunaweza tutafikia malengo ambayo